Ishu ya vito vya thamani, ndugu zangu, inakuwaga kazi. Vito vya thamani vina kazi kweli kweli. Wengi wanasema wasanii wetu wanavaa vito vya thamani ambavyo ni fake, yaani ukiweka limao au ndimu vinapauka kabisa. Sasa hapa naona Diamond Platnumz ameamua amdhalilishe kijana wake Mbosso Khan kwa kuvaa hereni ambazo ni fake. Vile vinaitwa periods. Kwa wanaume si ni periods. Fake. Na Mbosso amemwambia kabisa, oya, mimi usinipime na hicho kidude, hizi hereni ni fake. Usijaribu shaka ya utaniaibisha mimi. Lakini Mondi yeye ameonekana kukomalia kwamba tujaribu. Anakwambia mbona mshale haupandi? Ni fake. Mbosso anamwambia oya, mimi nilikwambia, mbona unataka kunizalilisha shehe? Vipi bana? Si yeye tu, ni wasanii wengi wanavaa hivyo. Pengine ni kutokana na bei ya vitu vyenyewe, lakini nimependa hii video, it's kind of funny, kwa sababu wao pia hawako serious. Lakini kwenye swala la kuvaa hiyo period fake, it's not funny. Ni kweli ni fake, but who cares? Watu si mnataka mumuone tu kapendeza. Anyways, hii ilikuwa ni kwenye, sijui niite hafla au niseme ni moment tu ambayo Diamond alikuwa anamzawadia Mbosso kitu chake cha thamani, chain fulani hivi ambayo imeandikwa Mbosso. Sijui ni gold hii, sijui ni I don't know, sijui ni diamond, sijui ni gold. I don't know. But ni hiyo moment ndo ambayo Diamond alikuwa na hicho kidude cha kupima madini kama ni yenyewe yenyewe. Akapima kwake, kwake iko sawa, kwake ni dini pure. Akasema Mbosso, unijaribu na wewe kwako. Akasema kwenye chain sawa, ila kwenye hereni, hereni ni fake. I don't know nacheka nini, lakini naye ameenda kama Selemani hivi. Alijiimba nini huyu mshikaji? Anyways, itazame hii video. Najua umeitazama, isikilize. Itazame na kuisikiliza, alafu utaacha comment yako hapo chini. We're talking about WCB Wasafi, baby. So drop your comment there. There. Bye bye.
Na tulia tulia, usitaki kunizalilisha wewe. Hapa nimegusa dhahabu, tulia.
It's be right in the middle.
Unaona hiyo eh?
But you do it, you have to do that angle properly.
You have to do it right in the middle.
Lazima uguse kwenye almasi hapo.
Yeah, if you do it on sideways, it won't work.
Uguse kwenye dhahabu nakataa.
Shikamoo, man. Nice to meet you.
So guys, like you know, jamani, kama unavyoona hivyo vitu. Sio tunavaa tukivaa vitu. Kama unajiamini nawe fanya hivi. Nakuletea mwenyewe kidude hichi. Nacho ndani. Nimepima Mbosso Khan hapo watu wameona. Sifuatishe kwenye lini zako Mbosso tukazalilika.
Ah, eleni hapana. Kwenye fekelo utasikia fekelo.
Marhaba.
Unajua? Haifanyi chochote. Imegoma ipande mshale.
Sema kwamba eleni fekelo, mbona unapenda kunitia aibu?
Haya, sasa nichukue ipi?
Mama chukua hizi zote hizi mama. Za kwako ushanunuliwa mamangu. Chukua mama Dangote.
Ma hiyo.